Mambo vipi mtazamaji wa Mashishu TV, the brand of East Africa, karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa leo inaenda hadi kule Kigali, Rwanda, ambapo leo kuna kupigika mechi katika hatua ya mkondo wa pili katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wazungu wanaita ni CAF Champions League, ambapo leo timu kutoka Tanzania ambayo pia ni timu pekee ambayo iliweza kuandika historia katika msimu uliopita kuweza kufika fainali za mashindano ya CAF, kwa maana katika ile michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hawakuishia hapo, wakasema leo ndo leo, kivumbi na jasho, wakarudi Tanzania na kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara mbili mfululizo. Lakini hawakuishia hapo, wakasema burudani itaendelea nje ndani, na wakaweza kwenda kuchukua ubingwa na kombe katika michuano ya kombe la FA. Hivyo hawa ni timu ya wananchi, ni Yanga Sports Club, ambapo leo wana kibarua kizito mbele ya watu kutoka kule nchini Misri ambao hawa ni Al-Merrikh ya kule nchini Sudan, ambapo leo watakwenda kucheza mchezo katika hatua ya mkondo wa pili michuano hiyo ya kombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mechi ya kwanza Young Africans aliweza kucheza akiwa nyumbani na akaweza kufunga timu kutoka Djibouti kwa kuweza kuitoa katika michuano hiyo kuelekea hatua inayofuata. Na leo Young Africans yupo dimbani kule Kigali, Rwanda, anakwenda kucheza mchezo wake wa hatua ya mkondo wa pili katika klabu bingwa barani Afrika. Leo Young Africans wameweza kufanya mazoezi ya mwisho kabisa na wakaweza kusema tupo tayari kwa kuweza kupambana dhidi ya Al-Merrikh kutoka kule nchini Sudani, na kama unavyoona ni mazoezi ya wachezaji wote. Lakini pia katika mchezo huu wa leo Young Africans wanakwenda kumkosa beki kisiki, huyu ni stopa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye hata ataukosa mchezo huu wa leo kutokana na sababu mbalimbali ambazo siku ya jana Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said aliweza kutoa taarifa kumuhusu kwa nini Bakari Nondo Mwamnyeto hajasafiri na timu kutoka Tanzania Dar es Salaam kwenda Kigali Rwanda, na akaweza kusema kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ana sababu mbalimbali na matatizo yake ya kifamilia, hivyo ataukosa mchezo huu, na hivyo anamtakia kila la heri akaweza kukamilisha mambo yake ya kifamilia. Hivyo jeshi la timu wananchi cha Young Africans wao wamesema wapo tayari, lakini je, Al Merrikh nao pia wapo tayari? Tunasema ni dakika 90 ndizo ambazo zitakamua na kutoa matokeo katika mchezo wale unaanza majira ya saa 10 kamili jioni Septemba 16, ambapo pia leo mechi zinapigwa kwa wakati mmoja, ambapo leo ni timu kutoka Tanzania Icon ambazo zimeweza kuifanya ligi kuu ya NBC Tanzania bara kuwa nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Pia vile vile Simba yupo leo dimbani na kutetea naye kupata tiketi ya kuingia katika hatua ya group stage, hatua ya makundi dhidi ya Power Dynamos, na mechi hii inaanza majira ya saa 10 kamili jioni. Je, ni Young Africans ama ni Al Merrikh? Tunasema dakika 90 ndizo ambazo likamua na kutoa matokeo katika mchezo huo wa leo. Lakini kwa habari nyinginezo kuhusiana na matokeo ya mechi zote hizi mbili za kimataifa kwa maana Simba na Yanga, basi ni kusiendelea kubaki hapa hapa ndani ya Mashishu TV. Tutaendelea kuletea matokeo yote katika mechi hizi zote mbili ambazo zinaanza majira ya saa 10 kamili jioni. Mimi naitwa Mara michezo wako aliwatu Super Defense kuniita Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Napatikana kwa jina moja la @officialmutramsama, lakini pia naenda kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja kwenye kurasa yetu rasmi @Mashishu_. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Jeshi la wananchi wamesema wapo tayari. Tukutane baadaye saa 10 kamili jioni, mechi kati ya Al-MERRIKH dhidi ya Young Africans majira ya saa 10 kamili jioni.